Leo kuna siku niliwaambia nitazungumzia mambo kadhaa kuhusiana na washirika na mchungaji, na ni mzuri kwa sababu tutaenda tu tukiangalia na tutazungumzia mambo hayo yote. Leo ninataka kuwapatia marafiki wengine wawili ambao nataka ushukue mfano mahali pale, na hapo ninataka kuzungumza tapping the blessings. Tapping the blessing. Kuguza baraka. Sema kuguza baraka. Hey, kanisa. Kuguza nini? Hey. Tapping the blessings. Na blessings is there. Na nataka niwahakikishie ya kwamba baraka ziko, lakini namba kubwa ni ile ambayo inatafuta baraka kule ambako haiko. Kuna watu ambao wanatafuta, majority are seeking blessing where there is no blessings. Only few people ambao they have an revelation ama wamepata ufunuo wa kule baraka ziko. Nataka nitaje kadhaa, mambo kadhaa hapo mahali ambapo baraka ziko, na inategemea vile unavyotafuta hizo baraka. Baraka za kwanza zinapatikana kwa Mungu. Baraka za kwanza zinapatikana kwa Mungu. Mama Aboi, orodhesha hiyo kwa sababu tutaenda na hizo zote ambazo tutataja, ya kwamba baraka za kwanza zinatoka kwa Mungu. Baraka hizi zinatoka kwa Mungu ni gani? Ni wakati ambapo umejitoa kufanya kazi kwa Bwana, aidha ukiwa kiongozi wa kanisa, aidha ukiwa umetoa mali yako kwa ajili ya kitu chochote kinatakikana kwa Mungu. Tunaongea kuhusu wale ambao wamejenga kanisa. There is blessing that come directly, only directly from God, ambazo Mungu hupeana wakati unatoa fedha zako na unaziashiria kwa kununua mlango ya kanisa, kwa kuongeza hiyo corridor, kwa kununua speakers, kwa kununua chairs, kwa kununua chochote ambacho kinatakikana, either ni pulpit, either ni maua. Tafuta baraka zako ambazo ni express direct kutoka kwa Mungu. Kanisa, Bwana wetu asifiwe. Mumeelewa hizo baraka? Baraka hizo zingine ni baraka ambazo hutoka kwa wazazi. Hiyo nitakuja kuongea baadaye. Baraka kutoka kwa wazazi. Wazazi gani? Ambao ni biological parent ambao wamekuzaa. Weka hiyo. Baraka ile ingine ni baraka ambayo hukuja, ambayo ni ya watumishi wa Mungu. The God's servants. They carry blessings. When they speak just a word of blessings, you receive that blessings. So, na hiyo ndio nitazungumzia leo, ya kwamba there is blessing from man of God or from servants of God. Baraka hiyo ingine ambayo ni kutaja ni baraka ambao hutoka kwa watu ambao wanaitwa the wajane. Wajane ni nani hao? Wajane ni nani? The widows, ndio? Na wazee ambao wameachwa wanaitwa widwa. Lakini kwa Biblia hakuna wazee mahali ambapo wanazungumziwa, maana wanaweza kuoa. Nimeona nyitadwa Ngai. Hata kama ako 70s ama nini, miaka hata ikiwa hivyo, anaweza kufanya nini? Kuoa. Pengine akatae yeye kuoa. Lakini akina mama wajane ambao wametajwa is about 60 and above. Is it 60? Ndio ninaona wanazungumziwa kwa Biblia. Lakini kuanzia 50 kurudi chini, hawa wanaweza kuoleka. Ama sivyo, Baba Degwa? Biblia imewapea uhuru wa kufanya nini? Kuoleka, lakini waoleke kwa njia ambayo ni ya utukufu kwa Bwana. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo there is that blessing, a very special blessings that come from above.
Mungu wakati ambapo you shows the concern to the widows, wakati unaonyesha kujitoa kwako kwa ajili ya wajane. Baraka hiyo ingine ambayo inakuja kutokana na kusaidia watu ambao wanaitwa the poor people. The poor people or the needy people. Wacha tuwaite the needy people. Watu ambao wanahitaji. Kuna baraka hapo, zingine ziko mahali pale. Amen. Bwana wetu asifiwe. Basi leo nataka kuzungumzia kuhusu watumishi wa Mungu na baraka ambazo wao wamewekewa na Mungu, wamewekwa pale kwa madhabahu waongoze kundi la Bwana. Na kuna mahali niliambia watu, aidha washirika ni watu kutu, aidha washirika ni kichwa gumu, aidha washirika ni watu ya kutusi, aidha washirika wawe ni watu ya kugombana, aidha washirika wawe ni watu wa kejeli, aidha wawe ni watu ambao ni wawivu, aidha wawe ni watu wa kupigana. Biblia inasema ya kwamba hao wote lazima pastor ahakikishe wamefika mbinguni. Guy, lazima pastor ahakikishe amefika wapi? Mbinguni. Na yeye mwenyewe asifanye nini? Asikose. Mũrĩithi agakena rĩrĩa kona nĩ ciaumĩra ciothe gĩthaka-inĩ, nĩehumbĩte nguo ĩ thakame yake. Bwana wetu asifiwe. Ya kwamba no matter what, gĩthaka-inĩ ni kuuga atĩa? Kwa kichaka ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba ni mahali ambapo hata huwezi kuona mbali, kwa sababu ni kichaka na kondoo zote ziko pale. Haleluya. Na mchungaji ndiye huyu ako anazichunga, ahakikishe zimekunywa, zimekula, amezilinda. Bwana wetu asifiwe. Na yule mwovu shetani. If you can take that picture in another revelation, inamaanisha ya kwamba I must feed you the word of God. Lazima niwalishe neno la Bwana, lazima niwaonye, lazima niwarekebishe, lazima, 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 lazima yoyote ambayo iko kwa Biblia ikupate wewe, na ya kwamba unakula lishe ambayo ni nzuri na ambayo ni balanced diet. Sema balanced diet. Ya kwamba nihakikishe ya kwamba mashida ambazo mnakutana nazo, pastor nipigie simu, pastor ninakupigia simu, niko na shida fulani, nikumbuke kwa maombi. Pastor nina safari, nikumbuke kwa maombi. Pastor nimeadmitiwa hospitali, pastor, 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 pastor. Bwana wetu asifiwe. Hata haukupukagi kusema Mungu yeye mwenyewe akukumbuke, kwa sababu kuna kitu umeelewa ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu na anapoomba na mimi mambo yote yatakuwa sawa. Haleluya. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa hivyo hizi kondoo ziko kwa kichaka, zimetawanyika kwa sababu huwezi ziambia zikule mahali pamoja. Kwa hivyo hii ikiona nyasi ambayo imekaa vizuri inaenda pale, na anapoenda pengine akienda na mwenzake hajui huko kuko aje, na mimi niko na macho ya kuangalia ndio wasiingie. Aidha kuna shimo imeshibwa huko kwa kichaka. Haleluya. Kuna wanyama hatari wako wapi? Kwa kichaka. Na ni mwenyewe ri jikaraga ngimenyagirira, kwa sababu nikiwa kwa huko kichaka hata mimi naangalia nisiumwe na nyoka. Yaani ninapokuwa huko kwa kichaka nikishunga nyinyi, ninajihadhari mimi mwenyewe nisiingie kwa majaribu. Bwana wetu asifiwe. Haujawahi ona kitu ambayo ni hatari sana kama kujikuja na kaba wewe werigicanagia na ng'ondu. Nani amewahi jirigicania na ng'ondu ama ng'ombe? Nani amewahi bahatika siku moja kufugwa na kondoo hivi kwa miguu, alafu zione ubwa, zione ubwa, wacha kitu kingine, zione ubwa? I'm telling you, you will suffer.
So the same case. Naambia Mungu anisaidie ndikerigice na ng'ondu. Mũranyita? Ndikerigice na kĩ? This is a revelation. Ndikerigice na ng'ondu. Ngĩthi kũmĩohora rĩ, ngĩthi gwĩka atĩa? Ngĩthi kũmĩohora ndĩmĩteithie rĩ, nachunga sana isinifunge wapi? Miguu. Maana hapo ndipo nasikiaga tumetukanana na mshirika. Oh, pastor alilaani mshirika. Pastor aliongea vibaya kuhusu mshirika. Hey, Bwana wetu asifiwe. Hallelujah. So, can you connect with the pastors? Can you connect with those God has called because of you? Amewaita kwa ajili ya mioyo yenu. Nani atasoma katika kitabu cha Wahibrania? Nafikiri hii andiko lilisomwa na mama yangu mzazi, Wahibrania 13. Tufungulie Baba Jomba. Wahibrania. Hii neno sikuwa niisome mimi, sikuwa nisome hii, maana ile ninaisoma ni tofauti leo, na ninataka kuwaonyesha watu wawili jinsi ambavyo walipendana. Hebrews chapter 13. Aha. Verse 7. Tusomee kwa haraka sana. Wakumbukeni wale wote ambao walikuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Ehe. Igeni imani yao. Kuna mahali mwingine ninataka, kuna mahali pengine ninataka, mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba wanalala wakikesha kana kwamba wao ndio wataulizwa mioyo yenu. Ni hapo tu katika kitabu hicho cha Waibrania 13, 13. Umepata Baba Joba? Imitate their faith. Yes, hatukatai, ni kweli. Ehe. Okay. Verse 17, soma. Athĩkagĩrai atongoria anyu na mwĩnyihagĩrie wathani wao, maikaraga meiguĩte nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu, tarĩ o makorio ũhoro wanyu. Amen. Mathĩkagĩrai nĩgetha wĩra wao ũgatuĩka gĩkeno, no ti mũrigo, nĩ gũkorwo ũndũ ũcio ndũngĩtuĩka wa kũmũguna. Bwana wetu asifiwe. Ya kwamba mnaweza kufanya huduma hii ngumu kwa mchungaji, mnaweza kuifanya kuwa ngumu kwa mchungaji, na inapokuwa ngumu kwa mchungaji anaishi kulia na anachoka, maana yeye ni mwanadamu. Can you make it easier to the servants of God? Obey them. Hallelujah. Watiini. Bwana wetu asifiwe. When you respect them, when you obey them, there is blessings. Hallelujah kanisa. There is what? There is blessings. Kwa sababu mkifanya kazi ambao wanaifanya kuwa rahisi kwa wao, wataifurahia. In fact, they will enjoy the ministry that they are doing. Lakini if you become harder in your heart, ukiwa mgumu ndani ya moyo wako, ya kwamba pastor ametuambia twende pande hii, toeni pesa za welfare, toeni zaka zenu, leteni maripuko. Bwana wetu asifiwe. Tutachoka kanisa, tutachoka. Na reke ndimuteithie ndimwire kanitha, na ndagweta kiugo giki ona athuri makĩiguaga ati wakati ambapo hakuna pesa watu hukosana. Wakati hakuna nini? Pesa watu fanya nini? Hukosana. But when there is money huwezi kosana. Lakini wakati ambapo hakuna pesa twajagĩrĩria kumenana ithuĩ wenyewe, tunaanza kukasirishana sisi wenyewe, tunaanza kulaumiana sisi sisi sisi, Kuonyeshana kidole. Now, let's get back to the book of Second King. Second King. I just want to give an example of two people there ambao walikuwa marafiki sana kiwango ya kwamba mmoja alisema no, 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 no. Hapana, hapana, haitakuwa hivi. Hapana, mimi nitatembea na huyu mtumishi wa Mungu mpaka mwisho wa dahari. Second King chapter 2 and verses 1. Second King chapter 2 and verses 1. Wakati Bwana alitaka kuchukua Elijah, tunamuita Elijah kwa Kiswahili ni Elisha, ni Elia, twende. Mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Elia alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Hey, hapo kwanza tutachanganyikiwa. Kwanza uende polepole kwa sababu kuna yule anaanza, maana majina inakaa kama inafanana. Elia akaambia Elisha. Elijah akera Elisha. Tafadhali kaa hapa. Tafadhali kaa hapa.
Maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Maana Bwana amenituma niende Betheli.
Elisha akasema,
Elisha akasema,
kama Bwana aishivyo
kama vile Bwana aishivyo
na roho yako ishivyo,
na kama vile wewe uishivyo Elijah, sitakuacha.
sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli.
Wakashuka mpaka Betheli.
Basi wana wa manabii
Bwana wa manabii
waliokuweko Betheli wakatoka kuonana na Elisha.
Wakaenda kukuta Elisha.
Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo?
Mungu atamchukua bwana wako siku ya leo. Endelea.
Asiwe mkubwa wako.
Asiwe mkubwa wako.
Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Akasema, Najua, nyamazeni. Hiyo maneno inyamazo. Wakateremka wapi kwingine?
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa.
Eliya akamwambia, Kaa hapa Elisha. Wacha kushinda ukinifuatafuata.
Kaa hapa Elisha.
Endelea.
Maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
I'm trying to speak about connecting. Hallelujah. About what? Connecting. Bwana wetu asifiwe.
Yes.
Ya kwamba Elisha, he is connecting himself with Elijah kwa sababu he know is not an ordinary man, but ni mtu ambaye ni wa kipekee. Hallelujah. Kama vile wachungaji sio watu tu wa kawaida, ndio ni watu wa kawaida, but they have an extraordinary, Bwana wetu asifiwe, connection yao na Mungu wao. Endelea. Baba Jomba, endelea.
Akasema, akasema kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Endelea.
Nao wakafika Yeriko.
Sasa kwa sababu ya masaa walifika Yeriko, maneno hayo yakajirudia tena, wakasonga songa tena kabisa kabisa, wakaenda mpaka mahali ambapo kunaitwa Jordani. Hayo maneno bado ikajirudia, lakini sasa nataka usome kuanzia verse 7, tuteremke kidogo.
Basi watu 50
Watu 50 ambao ni walikuwa manabii, endelea.
Na wale wana wa manabii wakaenda Wakasimama kuwakabili kwa mbali.
Pamoja, endelea. Wakasimama Sasa wakakaa mbali hao the 50 men and that company of the prophets wakakaa mbali, wakaasha sasa, wakaona Elia na Elisha wakiwa mahali pamoja, na sasa hapa wamefika, kuna mto ambao unaitwa River Jordan. Mto River Jordan. Na sasa wanataka kuvuka River Jordan. Iliendeleaje hapo? Soma.
Eliya akalitoa vazi lake juu.
Eliya akalitoa vazi lake la juu, the cloak, endelea.
Akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika, huku na huku.
Akalikunja, akayapiga maji, maji yakagawanyika, Right and left, maji kaenda, pakawa na barabara na wakavuka. Sema amen. Sema connection. Sema connecting. Bwana wetu asifiwe. Kwa sababu huyu Elisha alikuwa hajaitwa na Mungu, alikuwa na jozi la ng'ombe na alikuwa na ng'ombe wengi, lakini alipokaribiwa na Elijah akamguza na vazi, Elijah akakaa kama kuna kitu kimemuingia, akachinja ng'ombe hizo zote. Bwana wetu asifiwe. Na akaziacha huko, akaambia Elijah, wacha niende niambie wazazi wangu baba na mama kwa heri. Na hapo ndipo walifuatana. Lakini wakiwa wanafuatana, kuna mambo yalikuwa yanatendeka, kuna miujiza ilikuwa inatendeka na ikitendwa na Elijah mpaka Elisha kaona this man is not a normal man, si mtu wa kawaida, there is something extra. Sema something extra. Nataka kusema nini? Kwa sababu something extra ni mambo ya the divine powers za Mungu ambazo zilikuwa zinatumika kwa Elijah. Na today ni kwamba Mungu ameraise wachungaji, ameraise the apostles, ameraise the evangelists, ameraise the teachers, ameraise wanaitwa the pastors, na watu gani wengine, and the prophets. They are there, they are there because of you today. Leo this is the congregation that I have. Ya kwamba hiki ndicho kikundi ambacho niko nacho hapa kanisani. Na hakuna mtu ambaye anaweza toka huko nje akakwambia mimi si pastor wako. Haleluya. Wamohia. Kuna mtu anaweza kukwambia wewe mimi si pastor yako? Eh? Unaweza kubali? Unaweza kataa umwambie hapana, ni kweli huyo si pastor wako. Unasema mimi ni pastor wako. Pastor wa gani? Pastor wa kufanya nini? Ndiye ananilisha kiroho. Ndiye anafanya nini? Ananiombea. Ndiye ananisaidia kuelewa neno la Mungu. Ndiye ananitembeza. Haleluya. Ndio niweze kumuona Bwana siku moja. Ngai tuanenehe. The moment you disconnect yourself, hĩndĩ ĩrĩa ciothe ũgetigithia ũkeherania na mũtungatĩri. I'm telling you, you just disconnect yourself from the man of God, then enda tu vile unataka kwenda, but one day, one time, you will regret. Bwana wetu asifiwe. Haleluya kanisa. Elisha akasema sikuachi Elijah. Sikuachi. Hata kama utachukuliwa mimi sifanyi nini? Sikuachi. That connection. That connection. Wameangaliwa na wale wengine, wamevuka, wameenda Jordani. Farasi, upepo wa kisulisuli, wakawa moto, ukachukua Elijah. Lakini kabla hajachukuliwa, akaangaliana na Elisha, akamuuliza, hebu soma. Sitaki itoke maneno yangu mwenyewe. Soma verses 9. Verses 9 inasema nini?
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Walipokwisha vuka,
Eliya akamwambia Elisha,
Elijah akamwambia Elisha,
omba kwangu lolote utakalo.
Omba, that is the word. Omba, hallelujah. Kwa sababu kuna connection. There is connection hii ambayo haikuwa inawaasha waachane. Ni nini aliona kwa Elijah? Elisha, ni nini hii uliona kwa Elijah mpaka ukasema ng'ombe zako zikuliwe na umeambia wazazi kwa heri, umemfuata huyu Elijah, hata hajulikani boma yake ni wapi, mshitipi huyu ni mtu amejifunga kaba, sijui ni nini, ni nini uliona kwake hii ambayo inafanya usiachane na yeye? Elijah akamwambia, omba. Omba.
Omba kwangu.
Omba kwangu Lolote, si kitu, yani nitatumia hiyo jina lolote.
lolote utakalo.
Bwana wetu asifiwe.
Utakalo
Utakalo nikutendee. Kanisa, Bwana wetu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ninataka kusema nini? Sisi ni watumishi wa Mungu. Tumewekwa kwa ajili yenu. Tumewekwa kwa ajili yenu. Mungu anatutetea sisi watumishi wa Mungu. Anatupa ufunuo wa neno la Mungu. Sasa what is there? What is there? Na nauliza kanisa, ni nini hii iko kwa watumishi wa Mungu? Kwa nini Hapa lazima tuombe. Kwa nini mnaleta sadaka zenu muombewe na wachungaji? Kwa nini mnasemaga hii safari haiwezi endwa kama pastor hajaomba? Haleluya. Kwa nini kijana akitairi akitoka kwa nyumba bado mnataka pastor? Kwa nini harusi mnataka kuileta kwa kanisa na kwa DC iko? Kama ingine nilipeleka watu wengine hapo. So ni nini hii iko kwa watumishi wa Mungu? Ni nini hii Elisha aliona mpaka ameambiwa sasa omba, omba utakalo? I'm here as a man of God. Niko hapo kwa muda saa hii. Ushuhuda ule ambao ninaweza kutoa wa bahati ni kuanzia tarehe 5, tarehe 5, tarehe 5 2019, 2020, tarehe 5 Januari 2020 ndio niliingia hapa. Sasa mimi nauliza, do you have a connection? And a very close connection. Wacha ile ya huko mbali. Fungu la kumi ni habari sana. Fungu la kumi ni habari sana. Do you have a connection yako na mchungaji? So have a close connection ile ambayo hata mimi nikiona hiyo shati nasema kuna mtu anabarikiwa mahali. Haleluya. Huyu mama asiwahi kosa baraka. Huyu baba asiwahi kosa baraka. Bwana yetu atukuzwe sana. Ni nini nataka kusema? Omba, omba, omba. Si kuomba, si ukuja kwangu niambie ate dereda pastor o ndathima asha. Haleluya. Fanya kitu. Bwana yetu asifiwe. That is where the blessing. Ah. Kuna mtu alikuja kwangu kaniambia nimfanyie quotation fulani na nimemfanyia. Sasa kuna mambo inaendelea. Haleluya. Hey. Ndona mahiga mau ndona ki ngera Ngai nĩ wega. Ninalia machozi ndĩrĩraga ta mwana. Na afadhali nilie, maana nikilia mimi nasikiaga hiyo imefika mbinguni. Haleluya. Na huyo mtu atabarikiwa. No rĩu wewe wikagiria kuraihu, wikagiria kuraihu. Wirehe. Bwana wetu asifiwe. Jilete wewe mwenyewe. Tiwarehe ng'ombe ukona atare wathie hadhara. Unaleta ng'ombe unaona kama umeenda hasara. Ukinunulia pasta, ukipatia pasta 100K unaona kama dunia imepasuka yote. Eh? Besha ugeshishenjania. Kuna mtu tukikutana na wewe supermarket unapita laini ile ingine na mimi napita ile laini ingine. Akasema, I want a double portion. Nahitaji nguvu mara mbili zaidi. Na akapokea. Elisha akachukuliwa na akaenda, lakini wakati alikuwa akienda juu, vazi likaanguka lile ambalo walikuwa wanatumia. Elisha akalichukua, akashangaa, akasema, kuna maneno alisema. Alisema nini na Kiingereza? Nimalizie hapo. Hebu sikia vile alikuwa anasema kwa sauti. Alikuwa anasema nini Baba Jomba? Umeiona mahali pale wakati nani alichukuliwa juu? My father, my father. Verses 12. Hebu soma hapo.
Elisha, naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
Asimuone.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Akakasirika, akasikia vibaya, akalarua mavazi yake yote. Endelea.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi.
Wow.
Akasimama katika ukingo wa Yorodani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipopiga yale maji yakagawanyika huku na huku, Eliya akavuka.
Wapi Mungu wa mchungaji Ojugona? Wapi Mungu wa Eliya? Abba Father, Abba Father. Hii ni gari ya moto ya wana Israeli imemchukua Elisha.
Tuko na nyinyi hapa kwa muda ule Bwana ameweka. Sijui utatap blessing aje. Na siwe tu the blessings za material. Sio tu baraka tu za material, pesa, nini, pana. Kuna vitu unaweza kupata kutoka kwa mchungaji ambaye anakuhudumia. Unaweza kupata hekima. Unaweza kupata mambo ambayo si ya kawaida. Nasema hivi, niliitwa mahali na watu ambao si wa kanisa hili na walikuwa na shida. Aliniambia niombe na bwana yake. Amekuwa mlevi, amekuwa mtu ambaye amekuwa tofauti sana. Mtoto wake ambao ni nephew, ni niece, amekuwa mtu wa kuanguka, kuanguka, kuanguka na anguka. Yo mwingine naye alikuwa na shida yake. Niliomba na watu ambao mimi siwajui, sijawahi waona, lakini walielekezwa kwangu, nami ni nani nisiseme kitu kwa hao. Saa hii hao watu mkiwaona hapa na wakikuja na baraka hapa physically za kubariki mchungaji, ama wasikie tu pia watabariki kanisa, msishangae mkiona watu wanaleta watoto wao wawekelewa mikono hapa. Inategemea the connection yao na mchungaji ambaye walikaa na yeye. Mama mwingine kaniambia anataka kuniona, na aliangalia akaona kwa maili 6 yule mchungaji ambaye anaweza kuomba na yeye ni mimi. Tulikuja na yeye mpaka hapa Bahati, nikaomba na yeye, alilia hapa kwa sababu ya mambo mengi. So ukitaka kunichukua tu kama Jogona tu, nichukue tu kama Jogona. Lakini kama utanichukua kama mchungaji aliyewekwa hapa kwa ajili yenu, ukitaka kusikia una tap blessings, omba kile ambacho unataka na Bwana atakupatia. Unijui mimi nimetumika aje? Hujui mimi ni wapi Bwana amenipitisha. You cannot even know the blessing that I have encountered along the way in this ministry. Now sometimes you may tap those blessings za kuendelea, za kuendelea, za wewe na nyumba yako. Ukiona watu wametumwa na Mungu kule wametoka na wamekuja, pana complain. Jiulize yeye amejiconnect aje na mchungaji. Mimi sijawaitiza pesa, lakini wewe utajiunganisha aje na mchungaji wako? Mnataka muombe aje na mchungaji wako? Mnataka mufike wapi na mchungaji wako? Sitakaa hapa kwa muda mimi. Kuna siku tutakuwa tukionania na nyinyi, aidha kwa ibada zingine za huko mbali, sijui ni wapi, lakini utakumbuka niliguza maisha yako aje. Kama niliguza maisha yako, wewe uliguza maisha yangu aje? Ni nini ninaweza kuona nikasema huyu mama aishi, huyu mama muinue, huyu mama asikose? Nilisema hapa, siko hapa kuteka advantage ya mtu. Hata kama uko na pesa kiasi gani, mimi sita take advantage yako ya pesa hizo. A spirit ya kujitakia, ya kukaribia. What forced Elisha? Me, I don't know. Ni nini hii iliforce Elisha? Kumbe alikuwa anajua. At the end, at the end, church, at the end, there is tapping the blessing. Not only the blessing, the double portion. Kuna miujiza ilitendeka ambao Elisha alifanya. Shoka likapatikana mahali ambapo lilipotea. Maji ambayo ilikuwa na chumvi ikawa maji safi. Mtoto mama ambaye hakuwa na mtoto akapata mtoto. Na mambo mengine, miujiza ambayo ilitendeka.
Aliyekufa akafufuka mtoto huyo. What do you need? Kwa mchungaji ambaye mtakaa naye hapa miaka 5, miaka 10. Ni nini unataka? Haleluya. Baba, mimi nimesema yale ambayo umenituma kuyanena, na nimenena kutoka ndani ya moyo wangu. Nimejifunza kutoka kwa Elisha na Elisha, marafiki wazuri ambao walihitaji kutembea pamoja, maana pale mwisho kuna baraka ambao ulipatia Elisha na akafurahia na akajivunia. Kanisa hili la Bahati liko hapa, nimeliombea. Tumetembea nao miaka 5, inaelekea miaka 5. Na Baba nikasema nataka kuona na nahitaji kushuhudia ukiwabariki. Ndio wasiseme wakati mchungaji ambaye alikuwa hapa hakuna baraka tulishuhudia. I want them to tap blessings. Na ni wewe unaweza kuzungumza na wao, waone vile ambavyo wanaweza kufikia baraka zao kwa njia tofauti. Maana mchungaji yako hapa na wengine wanatafuta baraka kwingine ambako hakuna baraka. Asante Bwana. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kanisa tuseme amen.